Deno on the beat.
Kusema leo umeniguza roho, hata sikae na examenibo. Basi toto shika hizi mado, siku hizi nimegrow ugala biligo. Najidai dai mimi na wewe, sitakuacha nyuma tukigo. Kama ni bizi tutapiga mo. Kama ni
Marango, njoo.
Kabisa.
Wacha tuambie watu welcome.
Kabisa.
Hii inaitwa Frying Pan Show.
Kabisa.
Frying Pan Show.
So.
Naitwa The Lusu Masaeke Eba Bata Pangei aka Papa Kutwea aka Man Mandefu.
Kabisa.
Kama sina mnaifu ningekuwa nimekuambia.
Wa kwangu unaniita Marango Kisito Macho, kiniita Marash, bado ndaitika na leo tuko na mgeni hapa.
Yeah. Anaitwa Moraa.
Ehe.
Last time ilikuwa tukuwe na show na Moraa.
Kabisa.
Because kuna vitu tulionaona mahali. Na unajua hii ni frying pan.
Kabisa.
Frying pan sisi ni wapishi.
Yes.
Mimi nakaranga swali ngapi?
Tatu.
Wewe unakaranga ngapi?
Mimi nakudraw na tatu tena.
Very good.
Ehe.
Tukimaliza hapo chakula itakuwa imeiva tunakula.
Kabisa. Kwanza juzi ulikuwa wapi?
Juzi ilikuwa tukua na show na Moraa.
Yes.
Tukamaliza, tukapanga, tukapanga, tukamaliza, akakuja tukakaa hapa. Ndio niko napanga kidogo nikasikia njaa nikasema acha niende kwa GBC.
Ukule chips.
Ah, namaliza kula GBC hivi pap on Friday. Saa 9. Saa ngapi?
Saa 9.
Polisi.
Umekula chips ya wanadada.
Yeah, polisi ndani.
Chips ni ya wanadada. Wamekushika kwa sababu ya kukula chips ya wanadada.
Polisi wakakuja wakanishika.
Ehe.
Unaelewa?
Ehe.
Polisi kunishika wakasema ah, pole si wewe. Wakaniachilia. Najua kumbe ukishikwa unatetemekanga vitu inapotea kwa tumbo.
Kabisa. Na wewe na wewe.
Nikasikia njaa nikaenda kwa boss. Kakula githeri yangu.
Wakakukuja sasa wakakukamata vizuri.
Sasa kukuja akasema bado ni wewe. Kwani watu wananifuata namna gani? Nikaenda ndani. Kitu ile mimi nashukuru sana. Nataka nitume shout out kwa OCS Kapenguria.
Kwa nani? OCS Kapenguria.
Sijawahi ona jela, sijawahi shikwa siku nyingine, lakini sijawahi ona jela na sijawahi sikia jela Easter, Good Friday.
Hii Good Friday.
Hii Good Friday chapati
Ehe. Chapati
tukakula mjele hii imechanganywa inaitwa belau.
na vitu vitu hivi inaitwa pilau.
Belau.
Pilau.
Wale wa kukunywa walikunywa.
Ah, walikunywa. Walichafua meza.
Hakuna meza kwa jela, tulikaa hapo ni ile tu, alafu harufu ikuchange.
Ehe.
Harufu ni ile tu ya makojo, watu wanakojoa.
Alafu upande wa kulala
Kulala tutalala huko.
kupewa tapoteka.
Hakuna. Hiyo naye wakutufanyia.
Unakula vizuri alafu unalala kwa sakafu.
Bana ni good Easter. Mimi naomba hivi, asante sana OCS Kapenguria kwa hiyo maendeleo. Naomba mkuwe mkinishika kila Easter.
Unaomba kwa kukushika kila Easter.
Kila Easter mkuwe mnanishika na siku yenye mnaona mmebadilisha menu. Mimi nakupigia simu nimeshikwa, wewe unaniambia uongeangi na watu ya kamiti.
Ai bwana, wewe kama umeshikwa, umefunguliwa mashtaka, tunazungumza nini nyingine? Wewe wakati uko nje nikakupigia simu wewe hutaki tu communicate. Maliza kifungu yako polepole bwana.
Mara una roho chafu bwana.
Sisi ni watu mfano mwema bwana kwa hii dunia.
Una roho chafu bwana.
Ai, wewe shikwa alafu unasema acha nibaki na roho yangu sasa.
Una roho chafu bwana.
Tuingie kwa show.
Una roho chafu. Amara. Karibu. Pole, last time tulikuwaste, nimekwambia Kenya ilitupata.
Ni sawa, inakubalika.
Yaliyotukumba.
Ilimkumba.
Yaliyonikumba. No, ilitukumba si show haikuendelea.
Ilimkumba wewe.
Yaliyotukumba.
Okay.
So, mimi tunataka tukukarange. Sisi ni wapishi.
Kabisa.
Wewe uliandika kwenye Instagram yako. Unajua vitu zingine na get interesting. Na mimi naambia ile mtu anatazama sisi.
Kabisa. Natazama bado.
Wakati yoyote wewe unaona chakula hujai kula, test. That's why sisi tunakuanga kwa social media.
Jaribu. Kabisa.
Tunaangalia nani ako na chakula kama ya Moraa.
Tunaweza karanga.
Niliangalia hivi nikaangalia umeandika mimi ni statement fupi.
Ukasema wewe,
Mimi sibembelesani na mwanaume.
Wewe ama huyu.
Na yeye ndiye alisema.
Oh.
Mimi hata mimi sibembelesani na mwanaume. Mimi ni mwanaume. Wewe una tabia mbaya.
Moraa akasema.
Okay, Moraa ameandika kwenye Instagram yake, mimi sibembelesani na mwanaume.
Kwanza Moraa tukianza hapo, nini ilikuinspire mpaya uandikie mahali wewe upembelezane na wanaume?
Imeinspire mpaka ikafika mahali na mwanaume.
Nikidhani wanaume nimedate wanakuwa na kasoro.
Kasoro.
Tutasema tu ni kasoro.
Okay, shida ilianzia wapi ndio mpaka ikuje kwa kasoro ama hii
Ikuja mpaka kasoro.
Mfano, nilikuwa na date mwanaume fulani, akaniita kwake.
hey.
Kuniita,
Hiyo huyo mwanaume kwanza ako kamili. Huyo amekamilika sasa.
Kama amekuita kwake.
Kama amekuita tuko sawa, he? Huyo ni mwanaume kweli, huyo hawezi kuwa mwanamke.
Yuko kamili, msiseme ako kamili.
Malisa ani nasema mpaka hapo penye umefikia. Umepata mrembo alafu umemwambia kuja nyumbani.
Hivyo ndivyo venye mnafikiria.
Wewe ni mwanaume uko sawa. Kufika kwake?
Fika kwake anaanza kunipea kazi ndogo ndogo, nimoshe vyombo, nipanguze nyumba, nimpikie sapa, to watch movie. Aje? Angeita mama Force angekuja afanye hizo zote.
Wacha Moraa.
Ngoja
Kwani kuna wanaume wanaweza kukuita kwa nyumba at the first time akwambia osha vyombo, pika chakula, no, watch unajua
No, ngoja wewe Marango, kwani first time unataka kufanya? Wewe ni mrembo yake. Wewe kwani unakuja kwa nyumba unataka kufanya nini?
Si angeniita town.
Ngoja kwanza Marango. Kwani wewe sita mrembo yako mwenye ni mrembo yako akuja akufulie?
no nini?
Wewe sita mrembo yako akuja akupikie.
You lost my skin.
Mwezi watch two series into the Badlands na.
No. We ita mrembo at the first time, uanze kumwambia aoshe vyombo, apike si chakula, mwanze kuwatch series. Si angebaki kwa video show?
Eh.
Kwani kwa kina mrembo ana video?
Ngoja kwanza Mora. Naona mimi naona na huyu umemuingiza.
Okay, Mora, wacha nikuulize swali.
Umemuingiza box. Okay, wewe ulitaka ukikuja kwa nyumba, ulikuwa unataka nini?
Nilitaka tuongee,
Muelewane?
tuelewane.
Kanuke.
Ni hivyo.
Ni kuna kitu ingine.
Marango na
Hakuna, ni hivyo.
Marango wewe nakuona yani, nakuona na macho ingine yani Marango.
Eh? It's simple.
Hapana.
Okay, Mora.
So hiyo vitu tu ndio imekufanya useme wanaume au taki ubembelezana wanaume.
Hey, mi kwanza nilimwambia sipendi movie, amenilazimisha tu watch movie. After movie, anataka kuniitia wasili. Niende na mtu wa wasili wapi? Atanisaidia aje?
Ngoja sasa hapo ndio sasa amekosea kama mwanaume.
Eh.
Wewe amekukatia, umekuja umekuwa girlfriend yake, amekuja kwake, amekupatia vyombo umeosha, umeona movie pamoja, alafu akakuitia mtu ya wasili.
Umepika, umekula, umewatch movie.
That is a gentleman.
Niende nyumbani. Ah ah.
Ah.
What is gentle about him?
Marango, Marango, that is a gentleman bwana. Wewe unataka mtu aina gani?
Wacha tuulize Mora sensitive question.
Wewe unataka mtu aina gani? Njoo. Yes.
Mora, hii mambo ya wewe morali Mora, wewe morali kushuka kwa wanaume ilianza kuwa kwa shule ya msingi, ilianza kuwa pale nyumbani, ama ilianza tu baada ya umemature umeingia kwa relationship?
Huwezi niambia ni njoo. Ama ni huyu mtu mmoja peke yake ndiye anasema ujumuisha, because hiyo statement tujue ni chakula mzuri, tumeona ni sibembelesani na wanaume.
Ama ni mtu mmoja umeona kabisa.
Ilianza nikiwa form 4.
Eh?
Nilipata mwanaume alikuwa serious na maisha.
Njoo.
Lakini sasa
Yaani inamaanisha yeye alikuwa serious na maisha, wewe hukuwa serious na elimu hata kidogo.
Hapo umemkaranga. Hapo umemkaranga. Hiyo umemkaranga.
Mora, unajua huwezi changanya two things at once.
So yeye alikuwa serious na maisha, wewe ulikuwa serious na masomo.
Serious na maisha, wewe hukuwa serious.
So ili tuseme holiday tukianzia ukikuwa form 4.
angekuwa pia serious na elimu angeniacha nisome.
Form 4.
Okay.
Ehe.
Angenitongoza nikiwa shule.
Very good.
Ah, Mora, unajua decisions zingine ni wewe una make. Mtu kitu kama
Pia
Ngoja.
elimu iko ndani yako wewe.
Marango uko na advice Mora na bembeleza na wanaume. Hii imeharibika. Wacha tusonge mbele.
Mora, ngoja, at this age, unajua hata sisi unanitisha mimi na wanaume wenzangu huku nje. At this age yako, ati imefikia mahali umesema au pembeleza, umeanza kuchoka na
Umeanza kuchoka na wanaume.
Ah, nishachoka.
wanaume.
Ngoja wewe Mora turudi hapo. Huyu wa form 4. What happened?
Alikuwa serious na maisha. Alikuwa ananiita kwake.
Yeah, very good.
Badala niende shule, exile in Babylon huko.
Huko. Kwake.
Eh. Sasa tunakaa tunakaa.
Huyu hata alikuwa afungwe.
Baada hapa.
Mwanafunzi exile.
Exile.
Ah, huyo hata kuna kamili.
Sasa mnakaa.
Okay, mpenzi mtazamaji.
Kazi ni kuwatch movie, ni kunichunga. Anashika simu yangu nikipigiwa ana receive. Anaambia watu, "Mind your business, motherfucker.
Hey.
Achana na bibi yangu."
Na wewe bado mwanafunzi?
Na mimi ni mwanafunzi.
Umeanza kuitwa.
Kumbafu, huyo mtu ni kumbafu.
Mora, wewe
Nikaona ana akili na alikuwa mkubwa kunishinda.
Mora ngoja, unafanya mimi nivunjika hata mbavu.
Hey! Form 4 wewe ni bibi ya mtu, sasa wewe ni nani, nyanya ya mtu?
Mora, inafika maanza kuitwa hizo majina na
Yeah.
Eh.
uko form 4.
Yes.
Sasa umetoka shule umeingia kwa hii kwa ndoa utaitwa nini?
Kwa ndoa. Wewe ni mama ya mtu. Mara.
Sifanye vitu tucheke tu.
So hawa watu wawili waliharibu tu maisha yako mpaka umeona kweli upendi mambo ya ulianguka mtihani ama nini?
Wanaume wote ni nyuki.
Unajua nani mzuri tujue. Kwa ndio utuchukie kiasi.
Unajua kuanguka exam inaweza fanya ndio singizio.
Utuchukie, we will understand.
Bora utafanya hata mimi nilie at the
Juu hata mwenye
Hata si hata story na kuanguka mtihani.
bottom of my eyes.
Njoo.
Yeye mwenyewe alianguka mtihani.
Wewe umeacha shule, umepata certificate na yeye, alafu akaanza kukuchunga. Okay, Mora, utaki kazi. Kuna mwenye alikuita kwake kwa boma, utaki kazi ya kufua, utaki nini?
Kwa boma utaki kazi.
Huyu wa pili utaki akuchunge. Wewe Mora unataka nini? Wewe unataka nini?
Nataka raha, raha tu.
Raha gani unataka Mora?
Raha.
Unajua you have to explain. Raha gani unataka?
So uende kwa toro huko kwa mtoni cheza na kolokolo. Hii si vitu natembeanga hii kwa.
Kolokolo itanisaidia?
Upate raha. Yaani unajua kuna raha.
Sitapata raha yenye nahitaji.
Mora inafika mahali hata sisi unatustua.
Na wastua aje?
Unafanya mpaka mimi roho yangu hata ikifikia mahali useme wewe umechoka na
Maji itanipea raha gani?
Na wanaume unajua inatushtua, unatushtua sana.
wanaume. Okay. What plan do you have in your future?
Okay, in fact.
What do you want? Wacha tuseme, what do you want?
What do you want? Wacha tuulize ni nini unataka.
Sasa penye imefika, sitaweka mwanaume kwa roho.
Okay.
Sijui kama mnanipata.
Mweke kwa kitofu.
Ah, sitaki mwanaume anywhere. Ndakuwa nachukua.
Wewe kwanza sasa imefika ni wewe unataka kuchukua. Moraa.
Moraa, unajua ukisema sasa wanaume wamekuchosha.
Na huwezi kutoka kwa roho.
Unataka kurudi Europa ama namna gani? Unajua Europa ni ile same organs.
Wamenichosha tu lakini sasa
Yaani mwanadada kwa mwanadada, sijui kama tunaelewana.
No, siwezi fika huko.
Au usifike.
Siwezi.
Au usifike.
Lakini naye sita date.
Utamanage aje?
Oh.
Sasa si ndio nasema nitakuwa sisi ni binadamu iko.
How will you manage? Feelings ziko nazo.
Na ni kitu Mungu aliumba yani tufanye. Sasa sharing is caring.
Okay.
Sasa ni hivyo
Wacha nikwambie Moraa.
Sasa uko tayari
Wanawake wengine huku nje wametunza maboyfriend chokorao wewe si utunze kwa yes.
Acha nikwambie kidogo. Hakuna kama amewatunza vizuri hawataangalia nje, unaona? So lazima tu kuna mwenye ataniangalia huko nje.
So umeamua, wewe umeamua hakuna mwanaume mwenye atakutafuta, hakuna wewe na wewe huwezi bembezana na mwanaume, lakini ya wenyewe uchukue.
Siwezi. Ah, itabidi sana tafanya. Juu hata mimi nilikuwa natunza wananichukulia.
Moraa, wewe hutaki kazi.
Moraa, wewe unataka pesa, wewe unataka pesa ya mtu ama wewe
Wewe hutaki nini?
Ah, sitaki pesa, sitaki pesa.
unataka
Okay, wacha nikuulize, ndio tuko hapa sasa.
Pesa na sitaki.
Hapa kama sasa ingekuwa kwa mapishi tungekuwa tumeweka chimbi. Kwa sasa ya ladha. Mimi nauliza wewe exactly what do you need kutoka kwa mwanaume ili utuondolee hiyo posti, yani sitaki silambi sibembelesani na wanaume.
kabisa. Ni sipembelezani wanaume.
What do you need kutoka kwa mwanaume? Ni nini unataka?
Mwanaume akuwe wangu ama?
Unataka karakta gani?
Ndio si hata kama mtashare vile umesema is caring, kwa sababu hapo hata I'm sticking there.
It's you.
I'm sticking kwa sharing is caring.
Mwanaume mwenye ananipea raha.
Ra. Mwanaume ambaye atakupea raha.
Raha tu.
Kenya.
Utafute mwanaume mwenye atakupea raha.
Akupea raha. Kenya. Mbona vijana siku hizi sisi ni watu tuna hustle. For example, umepata boyfriend anabeba viti kwa mkokoteni. Mbona amesukuma mkokoteni amechoka. Wewe unataka akuja akupatie raha gani?
Si antibu vizuri hiyo tu.
Oh.
Si lazima ati anipe hiyo pesa yake ya wheelbarrow.
Ehe. Wewe ukitaja hustle unataja wheelbarrow.
Wanaume wenzangu, mnasikia huku nje, si hii si maoni yetu, ni maoni ya Moraa.
Kabisa.
Ati hapa kwa hapa Kenya upate mwanaume akuje amesukumana na mkokoteni, amesukumana na maji ya kuuza, ametoka kwa mjengo. Akuja kupera Moraa at this age, at this time. Wewe uone ukichoka kukaa na wazazi.
Na Moraa wewe uone ni kama uko na shida because hii raha unataka ni kama ni zaidi because wewe si niambia ati wanaume yote ati sasa wako na kasoro ati sasa hiyo
Hii wote wako hapa.
Au ni wenye nili.
raha haupati.
Hapana, hawana kasoro. Hiyo raha napata lakini wengine sipendi kuongea vibaya lakini wengine hawana kitu upstairs.
Haitoshi.
Unaona?
Oh.
Anakupea raha lakini
Kichwa mbovu.
ujinga ni ile ile. Yaani
Si ubebe raha uweke kwa kichwa. Unajua vitu zingine you cannot have both. Unaona?
Utakuwa mkumbavu.
Mimi Moraa nafanya mpaka hata naisha video ya kumuuliza.
Wewe niulize tu yani.
Kwa sababu kwa hao wanaume wote wenye wana like hii video. Yaani unataka kusema hakuna mwanaume umeona huku nje. Hao wote wenye wana like hii picha hii wote wenye wameview.
Wako ni wengi, ni wengi. Wanaume ni hivi lakini no.
So wewe umeamua uko free.
Kabisa.
Acha tu nikuwe free.
Mwenye unapata you test akuwa mbaya
Tashukuru Mungu.
Na uko comfortable.
unatupost.
Si mwenye napata.
Moraa uko comfortable na hii maisha.
Mimi niko sawa kabisa.
You cannot huwezi survive without a man. Let me tell you the truth.
Moraa unajua ni wanawake wangapi rika yako wanang'ang'ania msa yake, hata akisikia ametoka huko analia, ananyenyekea chini ya mguu yake.
Very good.
Anaenda kuleta fujo huko.
Yes.
Sasa
Bwana arudi.
Analala
wanaume wanarudishwa watu nyuma. Ukianza kufikiria mwanaume unaanza kulia, ho ametoka wapi?
Ngoja wewe
Amelia.
Okay.
silia kwa sababu ya mwanaume.
Siwezi. Siwezi.
Surely kabisa unasema asilia.
Ngoja ngoja. Wewe unasema wewe silia kwa sababu ya mwanaume.
Siwezi ile kwa sababu ya mwanaume. Pengine kama amenikorogea.
Wewe unajua Marango kweli?
Marango namjua, siwezi mtolea machozi.
Wewe si toa machozi kwa sababu ya Marango.
Siwezi. Siwezi.
Surely kabisa.
Siwezi.
Unaamua kunidunisha kwa hii video mzima.
Hata uniwekee zile za wale, siwezi.
Kwa hii video mzima umeamua kunidunisha tisi.
Marango siwezi, yani sio mwanaume.
Moraa wewe unajua mtu akikupea mapenzi wewe mpaka inafika mahali unanyenyekea ukimuona
Marango unajua wanaume kweli wewe.
Juu ya nini?
hivi.
Ukimwona hivi unapiga tu magoti. Wewe
Juu ya nini?
Unavunjika.
Kidungi ni ile ile.
wacha nikueleze. Tembea hapa enda hapa kwa majirani yako Uganda.
Uganda.
Angalia vile yao hata wewe si mwanaume ya kwake lakini anatembelea magoti.
Lakini heshima.
Hapana. No. Mimi si Mganda, mimi na Mathare D14. Mimi siwezi inamia mwanaume ya nini? Pia yeye hawezi kabila mimi na mimi siwezi kabila yeye.
Okay.
Mtazamaji,
Hiyo imekuwa ni
Hii show hii kukaranga tumekaranga, hii hatuwezi kula. Hii imeharibika.
hiyo tuwezi
Hii chumvi imekuwa mingi ndani ya, imekuwa mingi ndani ya show.
kabisa.
Anyway, tukutana next time. Si amesema vile amesema.
Venye amesema.
Drop your comments. Kama unataka namba yake, you try, ukimweza tell us. Tuambie, alafu tutaweza.
Tell us.
Naitwa Donos Masai.
Tukusukumia. Wa kwangu naniita Marango Kizito Macho.
Mora.
Mora.
Wewe hata hatuwezi kuambia kwa heri mpaka next time.
Kusema leo umeniguza roho, hata sikae na examenibo. Basi toto shika hizi mado, siku hizi nimegrow ugala biligo. Najidai dai mimi na wewe, sitakuacha nyuma tukigo. Kama ni bizi tutapiga mo.